Bila shaka mtazamaji wa chaneli yetu ya Malenga Lugo TV, jina langu naitwa Malenga Lugo na niko maeneo ya Majajani sasa hivi. Niko na mzee wetu hapa ambapo bila shaka kama unavyoona shughuli zinaendelea pale. Ukiangalia upande wa mbali tunaona kwamba tayari sahani zinatembea. Hii ni ishara kwa siku ya leo ni siku ya sherehe kubwa sana, sherehe ya kukata na shoka. Lakini hata hivyo pia nisiwe mbea sana, ye mwenyewe atakuwa anatujuza ni sherehe ya nini, na pia vile vile atakuwa anajitambulisha jina lake, alafu tutakuwa tunazidi kusonga mbele. Naam, hujambo baba?
Mimi si jambo.
Naam.
Kwa majina naitwa Hassan Baya Chai.
Labda tuambie leo ni siku gani?
Hii ni siku ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimeipanga kwa moyo kwamba siku moja itanifikia, nitakuja kufanya sherehe ya watoto wangu wote niliowazaa, kwa sababu kuna time ambayo wengine niliweza kuwaondolea birthday, kuna wengine sikuweza kwa kuwa walikuwa sina uwezo kidogo, uwezo ulikuwa duni. Lakini sasa hii Mwenyezi Mungu amenipa neema kidogo, nimeona niwaite wenzangu waje wanitilie dua hapa nyumbani kama ulivyoona, na pia wageni wangu ambao wametoka sehemu mbalimbali ambao wamekuja hapa ili kutia dua na mimi nimewakaribisha hapa kwa sababu ya hii event. Hii event si kwamba ati ni sherehe gani, ni sherehe tu ya kuwatoa nje. Kikwetu twasema ni here vya lusa.
Wanasema ni vyalusa kikwetu, sio?
Ni vya lusa kuwatoa nje.
Kwa hivyo kuwatoa nje.
Yes. Kwa hivyo hapa hakuna jingi kubwa, baada ya kula kula kidogo, mankuli kidogo, alafu baadaye tutakuwa twakata keki hapa ambao ndio hiyo ya birthday ambayo iko hapa ndani tayari, italetwa hapa mbele ili kila mtu aone, ili tuweze kutamatisha hii shughuli yangu ya leo.
Na labda pengine hii sherehe huwa unaifanya kila mwaka ama ni mwaka huu tu ndo umeweza kuamua kufanya sherehe hii?
Nimeifanya, lakini ile niliyofanya nilifanya nikiwa mjini kule, ilikuwa ndogo, si kubwa kama hii. Ilikuwa ya watu kidogo, watu wachache, lakini hii ndio nimeona kwa hapana, kuna wengine ambao hawakuweko na nikataka waweko, niwaeke wote pamoja ili tusherehekee pamoja, tutiliane dua ili Mwenyezi Mungu aweze kuturehemu sote pamoja na watoto wangu.
Na labda watu watarajie nini, watu wa Majajani wale ambao kwamba wameweza kuhudhuria sherehe hii, hebu tuambie watarajie nini siku ya leo?
Hapa tarajio langu kubwa ni kwamba kila mtu atoke ameshiba, na hata kama umepungua kidogo mpunga, lakini kusiwe na ile lawama kwamba labda mimi nilienda kwa Hassan nikapata wali kidogo ama nini nini. Naomba kile
Kwa hivyo Malenga Lugo atapata sahani yake peke yake, manyama manyama.
kabisa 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 ya, tena a witness keki ikikatwa hapa, ye pia naye aonje keki, alafu ndio baadaye tutamatishe.
Namuona ndugu yako huyu, sio?
Huyu ni Ustadhi Swaleh ambaye ni ndugu yangu, huyu ni mdogo wangu.
Ustadhi Ustadhi Swaleh.
Sasa huyu ni Swaleh, ni mdogo wangu, yeye ndio mwenye kusimamia hii preparation. Kwa hivyo yeye ndio nimempa hiyo jukumu la kuhakikisha kila mtu amekula ameshiba.
Labda aweze kuzungumza mwenyewe. Naam, asalamu alaykum baba.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwema kwema kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Labda utuelezee tu kiduchu kuhusiana na shughuli hii ya leo.
Ama kwa kweli hii shughuli imepangwa kwa muda mfupi, lakini tunamshukuru Mungu vile imefana, kwa sababu tunaona kwamba kulingana na ule uchache vile ambavyo tuliweza kupangilia imeenda na yale matarajio yetu. Kwa hivyo la zaidi ni kusema tumuombe Mwenyezi Mungu ili aweze kutia nuru na kutia baraka katika hii sherehe ambayo imeandaliwa hivi leo hapa kwa mkubwa wangu Hassan Baya Chai.
Una lipi la kusema, watu watarajie nini siku ya leo kama coordinator wa event hii?
Baada ya watu wakipata hichi kipunga kidogo, kuna event ambayo itaendelea ambayo hapa tumeandaa keki kwa ajili ya siku ya leo. Tukate keki, yule ambaye atabahatika na kipande aseme hii siku ya leo imefana.
Kwa hivyo Malenga Lugo atakula keki na si kadogo wala si kipande, keki ya maana.
Utakula keki mzee wangu, ni keki.
Asante sana, shukrani sana. Bila shaka utayari watoto wa madrasa wameweza kualikwa hapa pamoja na walimu wao. Kipunga kinaendelea sasa hivi. Tuangalie kipunga kina, namuona mheshimiwa hapo kwa mbali. Asalamu alaykum kaka. Uko shwari? Hebu tuambie unahisi vipi? Yani sherehe ya kaka yetu mzee wetu Hassan, labda unaichukuliaje?
Mimi kwanza kabisa nampongeza mtoto wangu ambaye ni Hassan, manake ni Hassan ni Chai Baya na Baya ni mimi.
Wewe ndo baya mwenyewe.
Mimi ndo mwenye mji hapa, ametualika tumuombe dua na sisi tumefanya hivyo, na sasa hivi tupiga mpunga. Nimesikiza dua na pia nimesikiza mawaidha kutoka kwa viongozi wa dini.
Kitu cha muhimu ni kuombeana dua, kwa sababu hii dunia si yetu na tuliletwa hapa kwa malengo. Kwa hivyo la msingi na la muhimu ni kuombeana na kutakiana mazuri.
Asante sana, shukrani sana Mheshimiwa Zablon Baya Kitsao, huyu kiongozi incoming MCA 2027 ndani ya Mnarani Ward. Shukrani sana. Namuona pia Ustadh Swale hapa. Ustadhi, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Shukuru.
Naona unafurahia, una enjoy kabisa.
Nashukuru alhamdulillah.
Hebu tuambie hisia zako ni gani kuhusiana na shughuli hii, yani sherehe hii?
Sherehe hii tumealikwa na imefana sana. Maana hapa kama unavyoona hapa mambo yanaendelea. Kuna mbuzi hapa, pilau ya mbuzi na pia kuna kuku.
Kuku pia yupo hapo.
Kuku pia yupo. Kwa hiyo tunashukuru, mimi hata nimesimama hapa kwa sababu mambo mazuri hapa.
Labda neno la mwisho ambalo utamwambia Hassani ni gani?
Bwana Hassani mimi namwambia kwamba mambo haya ni mambo ambayo kwamba akiwa na uwezo tena ayafanye tena. Isiwe ni mara ya kwanza na ikawa ya mwisho, bali yaendelee kwa sababu ni mambo yenye faida pia katika imani yetu.
Asante sana, shukrani sana. Bila shaka huyu ni Ustadh Swaleh Ali. Kufikia hapo bila shaka nimefika tamati.